Picha hizi za mwanagenzi ndizo zilizoanza kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii mwendo wa saa 3 usiku. Picha zilizoashiria tukio la ajali iliyotokea katika eneo la Karai, kilomita 3 kutoka Naivasha,
Nakwambia magari bana ni mingi, hata si kama tano.
na ambayo ilipelekea kufariki kwa watu 39.
Ni vile
Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, lori lililokuwa na nambari ya usajili ya Uganda liligonga matuta mawili na kukosa mwelekeo kabla ya kugonga magari mengine na kulipuka. Lori hilo lililopelekea kuteketea kwa magari mengine 13 linaaminika lilikuwa likisafirisha gamu inayotumiwa kutengeza viatu pamoja na gesi, vitu vinavyotajwa kuwa sababu ya kutokea kwa moto huo. Hali ya msongamano ikashuhudiwa huku eneo la tukio likiwa halipitiki, maafisa wa trafiki nao wakijaribu juu chini kudhibiti hali ya mambo.
Sasa hatukuwa na habari kwamba imebeba kitu explosive. Sasa watu waliungua tu kama tunaona, lakini juu ya moto haungeweza kuwasaidia.
Wakati nilifika hapa nilikuta gari zikichomeka na tukajaribu kuokoa wale ambao walikuwa manusurika ambao hawakuwa wakichomeka.
Miongoni mwa waliofariki ni maafisa 11 wa GSU ambao wako katika kitengo cha kumlinda rais. Swala la kuwepo kwa matuta katika eneo hilo likionekana kuwakera wenyeji na viongozi wa eneo hilo.
Watu wenye wanatokaga Nairobi, Nakuru hawajui hiyo hapo kuna hiyo bump na hakuna sign hata moja.
It's not about structural design of the road or head on because of something. So we still need to look at the specific cause before we can actually come up with specific measures that we believe could have been taken.
Tayari maafisa wa uchunguzi wamefika kwenye tukio la mkasa na kuchukua vifaa vitakavyowasaidia kutathmini haswa kiini cha ajali hiyo, huku umiliki wa gari husika ikipigwa msasa. Ndiyo mabaki ya lori inayodaiwa kusababisha ajali hii, mabaki yanayoashiria athari za barabarani humu nchini, haswa wakati wa msimu huu wa Krismasi. Himizo likiwa ni kwa madereva na washikadau wengine kuona kwamba wametilia mkazo sheria za barabarani. Gatete Njoroge, Nipashe Jumapili.